Afya 254 wa kaunti ya Embu waliopewa ajira kwa mkataba chini ya programu ya huduma ya afya kwa wote miaka 4 iliyopita, sasa wanataka serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kutoa mwelekeo kuhusu hatima yao baada ya mikataba yao ya miaka 4 kutamatika mwezi Mei mwaka huu.
Wakati wa mlipuko wa COVID-19 nchini, serikali ya kitaifa iliamua kuajiri wafanyikazi wa afya kwa mkataba wa mwaka mmoja ili kudhibiti upungufu wa wataalamu wa afya. Baadaye serikali ya kaunti ya Embu iliendeleza huduma zao kwa mkataba mwingine wa miaka 3 ambao unatarajiwa kutamatika mwezi wa Mei mwaka huu. Wafanyikazi hao wa afya sasa wanataka kupewa mwongozo wazi kuhusu atakayechukua jukumu la mishahara yao. Mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha kitaifa cha wauguzi, Joseph Ngwasi, ameeleza umuhimu wa serikali hizo mbili kufikia makubaliano katika kujua hatma ya wafanyikazi hao.
After serving for 3 good years under the national government, then the county government still gave us the 3 years contract, which is contrary to the PSC. Sasa tunauliza swali moja kwa kaunti ya Embu, kwa nini walitupatia the 3 years contract na ambapo tumeambiwa ni 1 year contract, na contract yetu ikiisha wanatupangia aje? Hilo ndio swali kuu.
Wafanyikazi hao ambao ni pamoja na wauguzi, maafisa wa kliniki na mameneja wa rekodi za hospitali wanachukuliwa kuwa sehemu kubwa ya wafanyikazi wa afya katika kaunti ya Embu. Kulingana na mwenyekiti wa tawi la Embu wa chama cha maafisa wa kliniki, Olois Njoka, wafanyikazi hao wakiondoka watasababisha kudhoofishwa kwa utoaji wa huduma katika vituo vingi vya afya. Serikali ya kaunti ya Embu pia inatarajiwa kushughulikia maelekezo ya malipo kwa wafanyikazi hao, haswa kuhusu utata uliozuka wa watu wanaofanya kazi sawa ila wanapata viwango tofauti vya mishahara.
Tunachojua ni kwamba hawa wahudumu wa afya wanalipwa kupitia serikali kuu. Kwa hivyo swali ile tuko nayo ni kwamba kwa sababu hii program ilikuwa chini ya serikali kuu na ni wao wamekuwa wakilipa hawa wahudumu wa afya. Tungependa kujua gatuzi la Embu ile mipango gani kuhusu hawa wafanyikazi, kwa sababu ni wengi, wako 250, na ni kwamba hawa wakaweza kuacha kufanya kazi, tutafunga zahanati nyingi sana, tutafunga hospitali nyingi katika gatuzi letu la Embu.
Haya yanajiri wakati ambapo madaktari nchini wameendelea kudai kwamba hawatasitisha mgomo wao unaoendelea nchini. Anyango Sylvia, Runinga ya KU.